Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico amesema hatari ya vita vya kimataifa itaongezeka ikiwa Ukraine itakuwa sehemu ya NATO. Fico amesema bunge la Slovakia halitapitisha mkataba wa Ukraine kujiunga na muungano huo unaoongozwa na Marekani. Slovakia inahitaji Ukraine isiwegemee upande wowote. Maslahi yetu yatakuwa mashakani endapo itakuwa mwanachama wa NATO kwa sababu Ukraine ndio msingi wa mzozo uliopo duniani kwa sasa, Fico aliambia shirika la habari la Novosti. Waziri mkuu huyo amesisitiza kuwa Slovakia kamwe haitokubali shinikizo lolote kutoka nje litakalolazimisha Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Mara kwa mara Slovakia na Hungary imekuwa ikionya kuwa Umoja wa Ulaya haupaswi kuburutwa katika mzozo wa Ukraine na badala yake uzingatie njia za kidiplomasia katika kutatua mzozo huo. Baada ya kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa Slovakia mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, Fico alibadilisha uamuzi wa serikali iliyopita wa kupeleka silaha nchini Ukraine na pia amepinga vikali kutumwa kwa wanajeshi wa NATO nchini Ukraine. Mnamo mwezi Septemba mwaka 2022, Ukraine ilituma maombi ya kujiunga na NATO. Mapema mwezi huu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikariri kuwa Ukraine inaweza kuwa mwanachama wa NATO katika siku zijazo. Hata na hivyo, umoja huo hadi sasa umegoma kutoa ratiba maalum na ya wazi ya kutawazwa kwa Ukraine. Katika kipindi fulani, rais wa Marekani Joe Biden na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg walifutilia mbali wanachama wa Ukraine hadi pale mapigano na Urusi yatakapomalizika. Mara kadhaa rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akionya kuwa endapo NATO itaiunga Ukraine, basi itakuwa imevuka mstari mwekundu. Wakati hayo akijiri, waziri mkuu wa Poland Donald Tusk amesema kuwa nchi yake itashiriki mpango wa kutengeneza mfumo wa ulinzi wa anga wa Ulaya ili kuyalinda mataifa wanachama wa EU na mashambulizi yasiyoepukika ya ndege zisizo na rubani za Urusi. Mpango huo unaofahamika kama European Sky Shield Initiative ulitangazwa kwa mara ya kwanza na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz mwaka 2022, na toka wakati huo nchi 21 zimejiunga katika mradi huo. Kwa mujibu wa Tusk, mashambulizi ya hivi karibuni ya Iran nchini Israel yanaonyesha jinsi ilivyo muhimu na mfumo wa ulinzi wa anga unaofanana na ule wa Israel. Hakuna sababu kwa Ulaya kutotengeneza ngao yake ya kujilinda dhidi ya ndege zisizo na rubani, Tusk alisema na kuongeza, haihitaji akili nyingi kujua hata sisi tunaweza kuwa katika hali ya hatari siku moja. Tusk amezitaka nchi wanachama Umoja wa Ulaya EU kuongeza uwekezaji wa ulinzi wa anga, kwani ndege za Irani za Shahidi na makombora ulinzi ya Urusi ni hatari kwa usalama wa Ulaya. Irani na Urusi ni washirika. Ndege zile zile zilizoshambulia Ukraine ndizo zile zile zimeshambulia Ukraine. Tuamke, Tusk alisema. Wakati hayo akijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewashutumu wanasiasa wa Marekani kwa kufanya mchezo na suala la misaada ya kijeshi kwa nchi yake, akidai kuwa hawajali ni watu wangapi wanakufa katika nchi yake. Kauli za Zelensky zinakuja wakati wabunge wa Marekani wakijiandaa kupiga kura kuhusu mpango tata wa msaada kwa Ukraine katika bunge la Congress kwa miezi kadhaa kutokana na mzozo mkali uliokuwepo kati ya Republican na Democratic. Zelensky alirejelea maoni ya spika wa bunge la Congress Mrepublican Mike Johnson ambaye katika mahojiano na shirika la habari la Fox News wiki iliyopita alisema kuwa ana nia kusonga mbele na mswada wa msaada kwa Israel na Ukraine bila kutaja lini kura kupitisha msaada huo itapigwa. Akimjibu spika huyo, Zelensky amesema hizi ni siasa tupu na aibu kwa dunia na demokrasia. Hakuna anayejali ni watu wangapi wanakufa nchini Ukraine kila siku, wanajali tu ugomvi wa kiitikadi, Zelensky alisema. Johnson anaripotiwa kueleza wa Republican wenzake katika kikao cha faragha kuwa anakusudia kuruhusu bunge kupiga kura juu ya mswada wa usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine, Israel na Taiwan. Wabunge wa Republican hapo awali walikataa kuunga mkono muswada wa msaada wa kigeni wa Biden uliojumuisha dola bilioni 61 kwa Ukraine, wakishinikiza kwanza ikulu ya White House kukabiliana na wimbi la wahamiaji haramu wanaopitia mpaka wa kusini wa Marekani. Mpinzani wa karibu wa Rais Joe Biden, rais wa zamani Donald Trump, aliwataka wabunge wa Republican kuzuia mswada huo na badala yake Ukraine ipewe mkopo na sio msaada.
Katika mahojiano na BPS News, Zelensky alisisitiza kuwa bila msaada wa Marekani, Ukraine haitopata nafasi ya kushinda dhidi ya Urusi. Mara kadhaa rais wa Urusi Vladimir Putin amesema misaada yoyote itakayopokea Ukraine haitobadilisha chochote katika uwanja wa vita. Hiyo jana Jumanne, Zelensky alitia saini sheria kulazimisha watu kujiunga na jeshi na kuadhibu wale waliokuwa watoro. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.